Ricardo Momo, mzee wa Zandani. Bwana, ni aje bro?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Bomba kabisa.
Bwana, leo ni siku ambayo mnakwenda kumtambulisha rasmi kabisa mwanamuziki mpya, kipaji kipya hicho ambacho kinakwenda kuungana na lebo ya WCB. Hongereni sana Ricardo.
Huu ni mwendelezo wa promotion, activation yake kwa ajili ya kuendeleza promotion zake za kazi zake. Unajua wanadamu wameumbwa kusahau, kwa lazima wakumbushwe mara kwa mara mpaka kitu kiingie kwenye akili. Hauwezi kufanyia mtu jambo siku ya kwanza tu baada hapo ukasema washampokea. Lazima uendeleze, upate mwendelezo. Ndio maana Alhamisi tulikuwepo pale Superdome, Ijumaa tukapumzika, jana Jumamosi tukopo nyumbani pale, na leo tupo Element. Nafikiri na kesho Jumatatu pia tutakuwepo sehemu nyingine kwa ajili ya mwendelezo wake promotion. Promotion hii inachukua takriban kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili, labda ngoja kwanza, wiki mbili zote za promotion tu kwa ajili ya Advoice.
Yeah, unajua muziki ni uwekezaji. Unajua kuna utofauti wa kutoa msanii na kumtambulisha msanii. Sasa sisi unapotaka kumtoa msanii lazima watu waoneshe kweli. Unajua unapoambia watu wampokee mtu kijana, wamsaidie, wamtoe kwenye umaskini, maana yake waoneshe wenyewe dhamira yako hasa. Sio nzuri. Na moja ya dhamira ni kuonesha kwamba unawekeza kwa kiasi kikubwa. Kwa ukiangalia toka Alhamis kilichofanyika jana, leo hapa nahisi kabisa kwamba kuna pesa ambayo inatoka kwa ajili ya kufanya kijana aweze kufika mjini. Mjini haufiki vivi kwa maneno tu. Lazima ufikishwe kwa vitendo pia. Hata wale ambao wanaambiwa wakupokee wanasema yes, wana haki ya kupokea, sababu naambiwa man jitihada wajada, kila mwenye kujitahidi atapata. Shamba mzuri eh? Kwa hiyo maana yake lazima uoneshe kwamba unahitaji watu wampokee. Kwa lazima uoneshe wampokeaje. Kwa hiyo ukiangalia toka juzi wasanii wote wanahudhuria kwenye jambo lake, na attention kubwa inapatikana kwa upande wake. Alhamdulillah, sasa hivi ukiingia katika digital platform zote, YouTube, wapi wapi, unamkuta yeye tu ana trend vizuri. Ukiingia TikTok huko, ukienda ma Instagram wapi. Kwa si jambo dogo, ni jambo ambalo limefanywa kwa ajili ya kuonesha hasa kwamba dhamira ni kumtoa kijana kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Momo, labda pengine wewe huwa sio mchoyo, ni mtu ambaye mchambuzi kwenye mpira, lakini unaweza kuchambua kitu chochote. Tunaomba tumchambue D Voice kwa namna ambavyo umesikiliza tayari ngoma zake hizo ambazo ni 10. Of course kila mmoja kuna ngoma ambayo ameipenda, lakini binafsi yako wewe kuna zile ambazo umezipenda zaidi, lakini pia unamchambua ni msanii wa gani ambaye anakuja saizi na unamwona akifikia wapi kwenye malengo yake?
Kwanza tumeonyesha watu kwamba D Voice ni mwanamuziki kwa maana moja. Alikuwa anaimba singeli, si ndio eh? Lakini kwenye EP yake hii au albamu yake hii ya Swahili Kid umeona kabisa kuna nyimbo 10 afu zote ni mchanganyiko. Kuna mchanganyiko wa mduara mule, kuna mvanga mule, kuna singeli mule, kuna bongo flavor mule, yani kuna mpaka nani amapiano mule, yani ameimba muziki wote unajua yeye ambao anapaswa mwanamuziki afanyaje aimbe. Kwa hiyo hiyo ni talenti yake ambayo hata sisi ilitustua. Ilitustua kwa maana gani? Wakati tuna approach kutaka kumsajili katika lebo yetu, tumemwambia tuletee kazi. Sisi wa msanii kwanza huwa tunamwangalia katika upeo wa uandishi. Huo ndio upeo wa kwanza kabisa. Kwa hiyo tunakwambia tuletee kazi kabla ya kujua unajua kuimba. Sababu kwa bahati nzuri alikuwa anaimba, kwa tunafahamu anajua kuimba. Tukataka tuangalie upeo wake mwingine wa uandishi. Akasema sawa. Akaleta nyimbo za singeli kwa sababu badilika, imba hivi, imba hivi, imba hivi. Kile ukimwelekeza anakwenda mule mule. Kwa hiyo ameonyesha kwamba yeye si msanii tu wa kawaida. Yeye ni mwanamuziki. Mwanamuziki maana yake anaweza kubadilika na kuimba muziki wa aina yote ule. Alafu pili ni mwandishi mzuri. Nyimbo zote zile unazosikia pale, ama hata moja ambayo alosaidiwa, zote zimetoka kwenye kichwa chake, zikamia kwenye mkono wake, zikaenda kwenye daftari, baada hapo zikarudi tena kwenye kinywa mpaka wananchi wanazisikia.
Jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, utambulisho wenu wa D Voice umekuwa ni wa tofauti kidogo. Amekaa muda mfupi tu na mkaamua kuchukua uamuzi mkamtambulisha pale kwenye lebo yenu. Kwa nini amekaa miezi 9 tu ndo mkaamua muweke wazi kwamba ndo msanii wenu, wakati Zuchu alikaa miaka kama 4 ama mingapi kwenye lebo? Labda kwa nini D Voice amekaa muda mfupi?
Unajua Kuna utofauti, kila mtu anakuja kwa riziki yake. Zuchu wakati anakuja, kumbuka kulikuwa kuna baadhi ya wasanii walikuwepo wakati huo. Unajua Zuchu wakati yupo kwenye lebo aliishi WCB kabla kuwa msanii wa WCB. Analiishi akiwepo Harmonize, aliishi akiwepo Rayvanny, aliishi akiwepo Rich Mavoko, akiwepo Lavalava, akiwepo Mbosso pia. Kwa hiyo ilikuwa kama kuna namna fulani ya kama ya inaitwa kama stop fulani ya kuto kuendelea kuchukua wasanii wengine, sababu una wasanii, una Mavoko, una Harmonize, una Rayvanny, una Lavalava, una wasanii watano. Queen Darleen Kiptege sita hao. Kwa hiyo lebo ilitaka kwanza kuhakikisha hawa sita tuliokuwa nao kuna level huwa anafika, hata anapomleta mwingine iwe rahisi kufanyaje. Ndio maana aka take time Zuchu. Lakini ukiangalia baina ya Zuchu na Dvoice, Zuchu hakutake time kufika mbali sana, yani kufika mbali kwa haraka. Ni muda mchache sana Zuchu ashafanyaje, kashakuwa msanii mkubwa sana. Kwa watu wanapomleta mwingine haiathiri kitu. Ndio maana imekuwa rahisi kwa Dvoice kutoka kwa, yani kukaa ndani ya miezi 9 tu. Lakini ingekuwa bado mfano kuna Zuchu afu kuna mwingine afu na Dvoice, lazima naye ange take time kwanza ili kuweza kumpush huyu afike. Ndio nakwambia lengo sio kuwatambulisha, lengo ni kuwatoa. Kuna utofauti wa kumtambulisha msanii na kumtoa. Msanii unapomtambulisha, maana yake unamfanya kila kitu chake alichokuwa afanya zamani asikifanye. Mfano, msanii ukishamtambulisha, jamii itamfahamu kwamba huyu ni Momo, ni msanii wa sangine wa fulani, si ndio? Kwa jamii inamfahamu. Sasa pale unamzuia asipande daladala, maana yake unamzuia asikae chumba kimoja, maana yake unamzuia tena yale maisha yake ya zamani ya kimaskini asiishi tena kutokana na kutambulika. Je, uvomtambulisha uliweza kumfanya atoke ili aweze kupata hiyo riziki kwenye huo muziki? Shaba mzuri. Kwa hiyo unaweza kumtia mtu stress kwa kitu ambacho hukiwezi. Ndio maana sisi tunafanya jambo kwamba msanii mpaka ukimuona ana jamii inamtambua, haimtambui tu na tayari anaanza kupata riziki kupitia muziki wake. Ndio maana wasanii wote ukiangalia WCB, kila msanii ana maisha yake. Shaba mzuri, eh? Labda kuna ile tu trending, yani kuto kusikika, ila maisha yake mtu anayo. Lava Lava na maisha yake, ana nyumba, anakaa nyumba kubwa, ana nyumba zake, ana biashara zake. Mbosso ana majumba yake, biashara zake, ana magari unavyoona. Anaweza kanunua mpaka chini ya milioni 200. Si jambo dogo hilo. Zuchu ana maisha yake. Wote ukiangalia fanyaje wana maisha yao. Na wengine ambao waliotoka, mfano kama Harmonize katoka, kwamba aliweza kufanyaje, kwamba nimeweza kusimama mpaka naamua kufanyaje kutoka. Rayvanny umeona pia kaweza kusimama mpaka fanyaje kamua. Kuna maana sisi huwa tunahakikisha kwamba msanii tunapomtoa, yani msanii tunapomtambulisha, atambulishi peke yake na anatoka level ambayo akifikia anaweza kuendesha maisha yake. Yani baina ya alipokuwa na alipofika aone kwamba ni mbingu na ardhi. Sio mtu alipo, yani alipokuwa na alipo anaona do, si bora huku nyuma tu nilipobaki mwanzo kuliko hapa nilipo. Yes.
Okay, Momo, labda pengine tu wengi wanajiuliza kwamba Dvoice amekuwa ni chaguo baada labda pengine Hanstone kuishana, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba Hanstone, na last time tulizungumza naye akasema ametoka, lakini alikuwa anatamani sana kusainiwa WCB. Pengine Dvoice amekuja baada ya Hanstone kuachana naye ama alikuwepo tayari kutoka kwenye mikakati ya kusainiwa ndani ya record label ya Wasafi?
Sisi kwa bahati mbaya hauwezi kusema fulani alikuwepo ikiwa bado lebo haikumtambulisha. Shamba mzuri eh? Maana yake Dvoice kama Dvoice yeye ndio msanii akasema baada ya Zuchu kafuata Dvoice. Shamba mzuri eh? Sababu yeye ndio alipatikana, ndio alikuwa active kwa wakati huu, kwa sababu ndio ametambulishwa. Kwa hiyo kama labda alikuwepo au la, hiyo bado lebo haikuthibitisha kama kuna msanii alikuwepo na waliingia naye mkataba. Hiyo ni siri ya lebo. Lakini msanii akitambulishwa inakuwa sio siri tena kwamba jamii imembana msanii huyo. Kuna maana mimi nafikiri baada ya Zuchu basi hajapanga, inaweza kana najua kuna vitu ambavyo kila mwanadamu ana siri yake. Pengine yeye aliingia makubaliano na lebo. Kuna makubaliano kwanza kabla ya kutolewa. Hauwezi kumtoa mtu bila makubaliano. Binadamu hawa utampa njia atakimbia. Kwanza wanaingia makubaliano, baada ya hapo ukishaingia makubaliano WCB kwanza, ukija pale hautolewi tu na mziki wako, unapigwa msasa shekhe, brush. Yani unafundishwa namna gani kwamba jamii inataka kitu gani. Ndio maana ukimsikia msanii WCB kwa mara ya kwanza unampendisha hapo hapo, haina walakini.
Kwa sababu anachukua muda mrefu kunolewa kuanzia uandishi mpaka uimbaji. Ndio kimsikia D Voice kwenye nyimbo zake anaanza hapa, njia hapa, anapanda, anashuka, yani anachezea ile mikia. Aimbi kama Morogoro Road. Ili yote ni kufundisha, ni kuelekezwa. Na wasanii wote unaosikia ambao walikuwa WCB walikuwa na madhaifu wao. Walikuwa kija baba anaimba kama Morogoro Road. Lakini akamba no, muziki uko namna hiyo. Kwa marekebisho umefundisha mpaka leo mnaona mafundi, sababu umepita sehemu ambayo watu wamewanoa kabla ya kutolewa.
Na Momo, pengine nani trainer mkubwa, kwa sababu wewe si unazijua za ndani pale, utupe sasa za ndani leo za WCB. Nani ambaye ni trainer mkubwa, kwa sababu nyewe wote mnajua mnashirikiana katika kuwanoa, lakini kuna yule main trainer.
Mimi sikufichi.
Yeah.
Diamond Platnumz ndo ana play part kubwa sana. Na ukiona mtu anafanya biashara mfano ya chips, alafu na wewe unakuja unataka ufungue biashara ya chips na anakupa support kwa 100%, huyo mwanadamu sio wa kawaida. Tunachofanya Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ni msanii na kila mwanadamu atamani kuwa na ani yeye ndo awe namba moja. Lakini unaona msanii unamchukua mtu msanii mwenzio anaimba kama wewe, alafu unamsupport, unampambania mpaka naye mani mawili awe kama wewe au la, at least afike hata chini yako, si jambo dogo ile. Na ndio maana ukiangalia katika wasanii top 10 Tanzania, nikwambia nitajia hapa, utataja wasanii wote ambao ni zao la Diamond Platnumz. Na kwa believe, amini hicho, aliyetoka na asiyotoka wote ni zao la Diamond Platnumz.
Na hapo hapo ndo tulikuwa tunataka tumalizie kabisa Momo. Kwa msanii zao lenu. Hata juzi Nasibu amemtaja pale katika uzinduzi wa D Voice. Harmonize kesho anakuja na tuzo tatu, of course kila mmoja anafahamu hilo. Pengine ni pongezi zipi ambazo unazitoa kwa sababu ni mwanamuziki ambaye ametoka kwako kwenu? Ni kipi cha kumwambia Harmonize na tuzo zake ambazo anakuja nazo pengine?
Sasa huko mimi sio upande wangu, sababu mimi kwa bahati mbaya sijakuwa msemaji wa mziki. Mimi ni msemaji wa sehemu yangu ya kazi. Ushafahamu nzuri? Kwa siwezi kuvuka mipaka ambayo hainihusu. Ushafahamu mzuri eh? Labda kuna wale wasemaji ambao wa mziki wapo. Ni vyema labda wapo kuna wasemaji hao wanasemea pande zote, wanasemea. Lakini mimi siwezi kuvuka mpaka wa mtu kwa sababu unaweza kuongea kwa nia njema yeye akaona nia mbaya pia. Kwa mimi kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya kwamba sihusiani na sehemu ambayo mimi hainihusu.
Hebu tumalizie kwa hili. Ni kweli kwamba ujio wa D Voice ni kwamba ndo anaenda kumzima kabisa mwanamuziki Lava Lava? Hebu tuweke sawa kidogo hili Ricardo.
Sasa kwa bahati mbaya nyinyi mlivyo mnapenda kuangalia njia mbaya sio njia nzuri. Kila msanii ana riziki yake na ana wakati wake. Hakuna msanii anakuja kwa ajili ya kumzika mtu. Shamba mzuri, unajua nyinyi ndugu zangu waandishi, sana hizi blog siku hizi ndio mmekuwa mna tabia sana ya kuchochea matatizo kwa wasanii. Ndio maana mpaka leo hii mziki wetu unadumaa kwa sababu yetu, kwa sababu ya waandishi. Na hii mlifahamu vizuri. Yaani hamsupport wasanii. Yaani bado mpo kwenye akili za apande mmoja ashuke mmoja. Sio mziki. Wenzetu wale wa Nigeria wanafanikiwa wapi? Wanafanikiwa sehemu moja tu, kwamba watu wanasupport mziki wa Nigeria. Hawasupport wasanii, hawasupport msanii au wasanii wa Nigeria. Fahamu vizuri hapo. Sisi tunasupport wasanii, hatusupport mziki. Maana unaposupport msanii lazima utachagua upande, Sheikh. Leo hii nampenda Mbosso, ina maana kuna upande utakuwa uenzi. Upo vizuri? Lakini ukisema napenda mziki wa Bongo Flava, ina maana kila upande wewe utakuhusu. Sasa sisi tuna tabia kama mfano hapo, Kaya D Voice sio mfurahi kwamba lebo inaongezeka watu, alafu music ya Tanzania inaongezeka wigo wa wasanii. Nyinyi mnaanza tena kwamba anakuja D Voice Lava Lava ashuke au atashuka D Voice apande. Huo ndo si ulimbukeni, si niseme si ujinga tuko nao sisi. Haiko hivyo kwenye maisha. Music inatakiwa kwamba kila anayekuja apewe nguvu ile ile. Mwisho wa siku kila mtu ana riziki yake. Ndio maana nikatoa mfano mmoja. Wizkid, Davido alianza kuimba kama Burna Boy, eh? Lakini sasa hivi ukiangalia katika ile link ya kidunia, nani anaongoza? Si Burna Boy. Ipo top kabisa. Alafu ndo anakuja hawa wa zamani. Maana yake kwamba kwenye muziki kila mtu anafanya ana riziki yake.
Je, wa Nigeria angekuwa nao wamechagua uwanja, mimi namshabikia Wizkid, mimi namshabikia Davido, si ndio? Mimi namshabikia labda sangine labda nani huyu Two Face. Hao wengine wangepata nafasi? Wale wa Nigeria unaona wanasupport mziki wao, ndio maana leo hii ukisikia O2 wanapiga Asake, wanakwenda mashabiki wanasupport mziki wa Nigeria. Unafahamu vizuri eh? Kwa wanakwenda angalia ana perform nani pale. Madhali wewe unatoka ni msanii kutoka Nigeria, unapiga O2 wanakuja wa Nigeria wote. Lakini sisi waweza ukaenda huko nje kwanza, ukaenda kuperform labda zingine labda O2 Uingereza. Wao waangalie anakuja Mtanzania, wanaangalia ni nani, Diamond, mimi team fulani siendi. Si umeelewa vizuri eh? Kwa sisi tuache kusupport wasanii, tusupportini mziki. Nashukuru.
Shukrani sana Ricardo.
Asante sana.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.